Kazi Connect sisi ni human resource consulting firm ambayo tuna platform yetu ambayo ni www.kaziconnect.co.tz, na kazi kubwa tunayofanya ni kuunganisha job seekers na employers ya programu yetu ya Youth Employability Bootcamp 2023 ambayo aim kubwa ni kukutanisha employers na job seeker ili waweze kupata kazi kwenye makampuni tofauti. Kampuni ya Kazi Connect imekuwa operational kwa miaka 3 iliyopita, na kitu kikubwa ambacho tumeona ni gap iliyokuwepo kati ya waajiriwa na waajiri. Waajiriwa wengi hawajui kitu gani ambacho waajiri wanakihitaji. Kwa sisi tukaona kama kampuni ambayo ina deal sana na waajiriwa na waajiri, tuwakutanishe na kwanza tuweze kuwapa training na mentorship ili kuwaelezea ni kitu gani waajiri wanatafuta kutoka kwao ili waweze kujipanga vizuri, ili waweze kujiposition kama watu ambao wanaweza kupata kazi kwenye makampuni tofauti tofauti, kwa sababu makampuni Tanzania yanahitaji watu ambao ni skillful, watu ambao wanajiamini, watu ambao wanajua wanaweza kuongeza mchango kwenye makampuni hayo, na wakiweza kujiposition hivyo ni rahisi wao kupata kazi. Tulipata application zaidi ya watu 200, tukawa shortlist mpaka watu 60, na baada ya kushortlist watu 60 tukafanya nao training, na hao walikuwa 50% wanawake, 30% wanaume na 20% watu wanaoishi na people living with disabilities. Kwa hiyo na hii imefanyika kwenye mikoa 9 across Tanzania, na hata leo kuna uwakilishi wa mikoa yote ya candidates na employers kutoka mikoa yote 9. Makosa makubwa mawili ambayo waajiriwa wanayafanya, kwanza ni kukosa confidence. Watu wengi hawajiamini, na tunaamini kwamba mtu ukijiamini, hata kama hauna experience kubwa kwenye kazi, lakini kama unaamini uwezo wako, unataka na unapenda kujifunza, unaweza ukapata kazi. Kosa la pili, waajiriwa wengi hawa-apply kwa kazi ambazo zinazo fit their criteria. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo tumejaribu sana kuwa train kwenye training yetu, kuwaelewesha waajiriwa kwamba ukiwa confident, ukijiprepare vizuri kwa ajili ya interview na ukaweza kuposition na kuandika CV yako vizuri, unaweza ukapata kazi, na kuna waajiriwa ambao wanatafuta watu kama wewe.
Lydia Charles Moyo ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Her Initiative. Ni shirika lisilo la kiserikali, tunajikita zaidi katika masuala ya uwezeshaji kiuchumi kwa vijana wa kike na wa kiume, lakini pia kuwaona vijana wakiweza kutengeneza kipato chao wenyewe. Katika mradi huu ambao tunafanya kwa kushirikiana na wenzetu, matarajio yetu ni kuona vijana wakiwa na ujuzi unaohitajika katika soko la ajira. Na ndio maana ukiacha tu kuwa na mafunzo ya vitendo, pia tunawatafutia nafasi za kujitolea katika maeneo ya kazi ili wapate ule uzoefu wa kwanza katika maeneo ya kazi. Tunaamini kwamba kijana mwenye ujuzi ana uwezo wa kupata kazi pasipo changamoto hizi za kila siku ambazo vijana wengi wanapitia. Lakini matarajio yetu pia ni kuweza kuona idadi ya vijana wanaopata ajira inaangalia zaidi usawa wa kijinsia, kwa maana tuna lengo kubwa la kuona uongozi wa wanawake katika maeneo ya kazi. Na si hilo pia, malengo yetu ni kuona katika maeneo ya kazi kuna uhusishwaji wa vijana wenye ulemavu, kwa sababu pia na wenyewe wana uwezo, ili maeneo ya kazi yaweze kuwa na usawa wa jinsi ya kike na ya kiume, lakini ni muhimu kuwa na watu ambao pia wana ulemavu. Tunatarajia baada ya kila mwaka kuweza kuwa na vijana sio chini ya 100 ambao sio tu wamepata mafunzo lakini pia wanaweza kupata kazi kwa kupitia mtandao ambao sisi tunao. Na ndio maana leo baada ya mafunzo tumetengeneza hafla hii. Hafla hii ina lengo ya kuwaunganisha waajiri na vijana wanaotafuta ajira waweze kujenga mahusiano, lakini pia waweze kuwahoji na ikiwezekana kuweza kuwapatia vijana ajira za papo kwa papo. Na jukwaa la kidijitali linaitwa Panda Digital ambalo linaweza kuwapatia vijana fursa. Kwa ukiacha tu kuwakutanisha katika sehemu kwa kuonana, wanaweza pia kutumia majukwaa ya kidijitali kama Panda Digital ama Kazi Connect. Na ukiwa umeweza kutembelea majukwaa hayo, basi kukiwa na fursa zozote ambazo tunaona zinaweza kuwanufaisha vijana tunaziweka hapo. Na kiukweli kwa nguvu ambayo tumeiweka leo ukilinganisha na tatizo, kama tunafahamu kwa kila mwaka Tanzania zaidi ya vijana milioni 1 wanaingia katika soko la ajira, na 40% tu ama hata chini ya hapo ndio wanapata ajira rasmi. Kwa hiyo tunategemea kwamba sisi tusio ambao tunatoa nafasi kama hii. Tunapenda wadau wengine waungane na sisi kutoka mikoa mbalimbali. Tumefikia mikoa 9 tu ya Tanzania. Tuungane kwa pamoja katika kuwajengea uwezo, kama ni mafunzo, kama unaweza kutoa ushauri, ama hata katika kama ofisi yako ina nafasi za kujitolea na unaona labda mchakato wa kupata wafanyakazi ni Mgumu, ukiwasiliana na sisi tutakusaidia kutafuta na kukupatia vijana ambao wana vigezo na wanaoweza kuleta mchango katika ofisi yako, kazi yako na kwa taifa.
Naitwa Sarah Obel. Mimi ni mkurugenzi wa rasilimali watu kutoka Pathfinder International. Nimeshiriki kwenye bootcamp hii kama mwajiri, lakini pia nilikuwa panelist. Zaidi kama mwajiri au waajiri wengi, tunapenda sana kuangalia vitu vifuatavyo kwa ajili ya employees au candidates ambao tunatafuta kwa ajili ya nafasi za kazi. Kitu cha kwanza tunaangalia technical skill set ambazo zinakuwa zinahitajika kwenye shirika, lakini pia na soft skills ambazo ni very common kwa waajiri wote. Lakini major skill set tunazoangalia pia, tunaangalia pia are you in alignment with our mission, our vision as an organization, pia values of the organization. They are such a key. Okay. Kuna certain behaviors ambazo tunaziangalia pia waajiri, hasa kwenye market ya Tanzania. Behaviors ambazo tunaamini kama mwajiri zitatusaidia kufikia malengo yetu katika kazi zile tunazozifanya.